Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama maudhuuna al-yawm, ama maudhui ya khutba yetu ya leo, ndugu zangu watukufu wa Islam, sanatahaddath haula athari lisan, tutazungumzia athari na madhara yanayotokana na ulimi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwanadamu, katika viungo vya mwanadamu amemuumbia viungo vingi sana, la katika kiungo hatari kuliko chote au kuliko vyote ni ulimi. Ndio maana mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala walikuwa wakimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie ulimi lisanan dhakira, awajalie ulimi wenye kumtaja Mungu, sio mengineo. Ayubu alayhi salatu wassalam alipokuwa amepatwa na maradhi makubwa, lakini kwake haikuwa ni tabu, ila alimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuachiwa ulimi wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullah Ibrahim alayhi salam alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi na ulimi wake. Ibrahim mtume wa Allah anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi habli hukman walhiqni bisalihin, Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie hekima katika maneno yangu kupitia ulimi wangu. Rabbi habli hukman, Mwenyezi Mungu nipe hekima. Hekima ni kutamka maneno munasib, wakati munasib na mahala munasib. Hekima ni kuongea maneno sawa sawa, wakati sawa sawa na mahala sawa sawa. Maana yake sio sawa kuongea kila unaliliona wewe unataka kuongea. Nabii Ibrahim anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi habli hukman wa alhiqni bisalihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin. E Mwenyezi Mungu nijalie hikma katika mazungumzo yangu, katika maneno yangu, katika maongezi yangu, nijalie hikma, alafu unikutanishe na watu wema. Watu wema huwa hawaongei sana, watu wema huwa wanafanya sana. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani amewalaumu sana watu wanaosema sana kuliko kufanya. Lima taquluna ma la tafalun, kwa nini nyie watu mnaongea sana? Mnaongea sana mambo ambayo hamyafanyi, mnaongea sana mambo ambayo hamyatekelezi. Kabura maktan inda Allah an taqulu ma la tafalun, ni machukivu makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu watu kuongea ongea sana. Wanafalsafa wanakwambia watu ambao ni watu muhimu, watu ambao ni watu bora, wao huwa wanafanya vitendo alafu watu wakasema maneno. Watu wenye hekima zao, watu wenye akili sana ni wale ambao huwa wanafanya vitendo alafu wakawaachia watu maneno. Sio watu wanaosema maneno alafu wakawa wafanyaji ni watu wengine. Kwa hiyo Muislamu, mwanadamu anatakiwa awe ni mtekelezaji, ni mtendaji kuliko kuwa msemaji. Lakini jamii ya leo watu wengi wamekuwa ni wasemaji sana kuliko utendaji. Ndio maana utaona katika mitandao ya kijamii kila mtu anataka kuwa ni msemaji, kila mtu anataka aseme, linalofaa analisema, lisilofaa analisema. Mtume wa Mwenyezi Mungu Ibrahim anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi habli hukman, Mwenyezi Mungu nijalie hekima kwa nitakachokuwa nikikisema, na unikutanishe na watu wema. Watu wema hawasemi sana, watu wema wanafanya sana vitendo. Alafu Ibrahim akamwambia Mwenyezi Mungu, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, Mwenyezi Mungu nijalie ni utajo mwema, nitajike vizuri huko mwisho. Ndio maana katika miongoni mwa watu wanaotajwa sana baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, kila swala, kila tahiyatu wewe lazima umtaje Ibrahim. Katika tahiyatu yako ukisoma lazima pale umtaje Nabii Ibrahim alayhi salam. Alimuomba Mwenyezi Mungu baada ya kwamba atakuwa anasema maneno mazuri, baada ya kwamba Mwenyezi Mungu atamkutanisha na watu wema, lakini Mwenyezi Mungu amjalie atajwe vizuri. Wanaotajwa vizuri sio wanaosema sana. Wanaotajwa vizuri ni wale waliofanya sana. Nabiullahi Musa alayhi salam alimuomba Mwenyezi Mungu ampe mtu ambaye atashirikiana naye katika kufikisha dawa. Hakuwa ni msemaji mpaka yeye mwenyewe Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alimuomba Mwenyezi Mungu amfungulie maneno yake. Mungu anamwambia rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwa hiyo mitume walikuwa ni watekelezaji, ni wafanyaji kuliko wasemaji. Lakini sasa hivi wasemaji wamekuwa ni wengi, wafanyaji ni wachache. Allah Subhanahu wa Ta'ala huu ulimi ameuwekea bracket katika viungo ambavyo Mwenyezi Mungu ameviwekea ulinzi ni ulimi. Ahbasallahu jarihatan fi hidhnin awthaq min lisan, ma habasa Allahu jarihatan fi hidhnin awthaq min lisan. Hakuna kiungo ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka katika ngome madhubuti kuliko ulimi. Ulimi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuwekea ulinzi wa meno, alafu baada ya hapo akauzungushia ulinzi wa midomo miwili, alafu baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akauzungushia ulinzi wa taya mbili, alafu kwa nyuma yake akauwekea moyo. Kaulimi ni kakiumbe laini sana, lakini kakiumbe ambacho kanaweza kusababisha maafa makubwa kasipochungwa. Ulimi ni kiumbe laini, ni kiumbe dhaifu, lakini ni kiumbe hatari kuliko chote katika viungo vya mwanadamu. Hakuna kiungo hatari katika jamii, katika maisha, katika mujtama kama ulimi. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lazima mtu aulinde ulimi wake, illa idha amina sharrahu, ila aseme pale atakapojua kwamba hapa nitakalolisema mimi litakuwa na manufaa. Almar'u bi asgharaihi qalbihi wa lisanihi, mtu wa sawasawa anajulikana kwa vitu viwili, kwa moyo wake, moyo safi, alafu na kwa ulimi wake, ulimi mzuri unaetamka maneno mazuri ya hikma. Lisanuka, Imamu Ali anasema lisanuka hisanuka insuntahu sanaka, ulimi wako ni sawa na farasi. Farasi ukimlea vizuri, ukimchunga vizuri, atakulinda, atakupeleka mahala popote utakapotaka, atakuhifadhi, hata ukipata shida ana uwezo wa kwenda kukutetea. Lakini farasi huyo huyo ukimbughudhi anaweza akakuua. Balaul asnan, Imamu Ali anasema balaul insanu min al-lisan, mabalaa yote ya mwanadamu yanatokana na ulimi wake. Mabalaa ya mwanadamu yanatokana na ulimi. Wangapi leo wako magereza kwa sababu ya ulimi? Wangapi wameshakwenda makaburini kwa sababu ya ulimi? Wangapi wameshafarikisha jamii, wamefarikisha familia, wamegombanisha ndugu, wamefitinisha jamii kwa sababu ya ulimi? Ndugu zangu watukufu wa Islam, tuzichunge ndimi zetu, hasa katika nyakati hizi. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Utaishi wapi wewe? Utaishije wewe ikiwa wewe ndo mtukanaji, ikiwa wewe ndo mdhalilishaji, ikiwa wewe ndo mwenye kukashfu, utakuja kuishije? Kwa sababu hayo unayosema kama unaweka katika mitandao ya kijamii yanakuwa ni recorded.
Na umefanya kosa. Sasa usije ukalaumu watakaokushughulikia baadaye kwa makosa haya unayoyafanya. Kam fil maqabiri min qatili lisani. Imamu Shafi anasema wangapi wamekwenda makaburini wameuliwa kutokana na ndimi zao. Wangapi wamekwenda akhera, wamekwenda makaburini kutokana na ndimi zao za kuchafua watu, za kuchafua viongozi, za kutukana watu, za kukashfu. Wamekwenda makaburini wangapi? Wangapi wamepotea kwa sababu ya ndimi zao. Kwa hiyo ndugu yangu mtukufu Muislam, na hasa kijana, na hasa katika wakati huu, lazima tuchunge ndimi zetu. Wako watu wamewekwa ni wasemaji wa mambo, wamewekwa na sheria, wamewekwa na serikali, ndio wasemaji. Sio kila mtu msemaji. Na ikitokea kila mahala pana usemaji, basi hata katika nyumba, baba anasema, mke anasema, watoto wanasema, hiyo sio nyumba salama, haina amani. Kwa hivyo hata katika taifa, hata katika jamii, lazima kuwe kuna watu wasemaji. Msemaji wa jambo hili, hata kama unalijua, lakini wewe hujawekwa kusema, usiseme. Kila kitu kinaenda kwa itifaki, kila kitu kinaenda kwa muktadha hali uliowekwa. Sio kila mtu msemaji. Ndugu yangu mtukufu Muislamu, ulimi, Imam Shafi anasema ni wangapi wamekufa kwa sababu ya ndimi zao? Ni wangapi wameagharimu maisha yao kwa sababu ya ndimi zao? Ni wangapi wameharibikiwa kwa sababu ya ndimi zao? Tusije tukashirikiana na watu ambao wao wana maslahi yao binafsi kwa sababu ya kuharibu taifa lao. Tunahitaji amani. Tuna watoto wetu wanasoma mashuleni, wadogo wanahitaji kusoma. Tuna wazazi wetu wako vijijini, wameishiwa nguvu, wanahitaji kulelewa. Kuna watu wanafanya biashara zao, wamekopa mamitaji, pakichafuka katika nchi yetu wataharibikiwa. Kuna watu lengo lao wakaandamane ili waibe mali za watu. Maanake pakiharibika kila mtu anachukua anachokiona yeye kwake ni sahihi. Kwa hivyo sisi tunachotakiwa kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ni viongozi, Allah atuletee viongozi wenye maslahi na sisi, wenye faida na sisi, Allah anawajua. Lakini kama kuna watu wana nia mbaya, wanatafuta uongozi kwa nia yao mbaya, pia Allah anawajua. Sisi tunachotakiwa kumwambia Mwenyezi Mungu atuepushe na viongozi waovu, viongozi wabaya wasioitakia mema nchi yetu. Lakini sio kuchochea vurugu, lakini sio kuchochea maandamano. Vijana ndugu zangu, haya maisha hayana mbadala. Maisha hayana mbadala. Fanya kazi, tafuta kazi, hata kulima pia ni kazi. Tumia kipaji ulichonacho. Usiunge mkumbo wa watu ambaye hujui wao wana maslahi gani. Usishawishiwe kuharibu maisha ya nchi yako. Nchi za jirani wanakuja kupumzika Tanzania kwa amani. Tunaangalia katika mitandao, nchi za wenzetu zinaharibikiwa. Hii misikiti tumewekewa kwa ajili ya kumwabudu Allah na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kukicha. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze. Ndio maana tunaombea Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, atuongoze katika njia iliyonyoka. Kama kuna watu wanafanya ubadhirifu kwa maslahi yao ni viongozi, Allah anawajua. Wanafanya dhulma, innahu la yuflihu dhalimun. Mungu anasema wenye kufanya dhulma hawafaulu. Allah anawajua, lakini sio kupambishana na kuhamasishana. Tutahadhari na ndimi zetu. Unachukua wewe simu yako, unajiwekea, unajirekodi, alafu unarekodi mabaya, unarekodi matusi, unarekodi mambo ya ovyo, unatupia kwenye mtandao wa kijamii. Unafikiri wewe huwezi kujulikana? Unafikiri huwezi kupatikana? Kuna maisha baada ya uchaguzi. Tuwe watulivu, tusikilize viongozi wetu wanatuambia nini. Allah anatuambia atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtini Mwenyezi Mungu na mumtii Mtume Muhammad na wenye mamlaka, hata kama yuko vipi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Alaikum bisami wat-taa wa in ta'ammara alaikum abdun habashi, lazimianeni kutii na kuheshimu hata kama kiongozi wenu yuko vipi, ni mtumwa wa namna gani, ni dhalili wa namna gani. Madhali ametangulizwa pale, anahitaji kuheshimiwa, anahitaji kutiiwa, anahitaji kusikilizwa. Madhali hawaamrishi watu wafanye maovu, madhali hawaamrishi watu wamuasi Mungu, madhali hawaamrishi, hawakatazi watu kufanya ibada, anatakiwa aheshimiwe, anatakiwa atiiwe. Lakini wewe mwenzangu na mimi, fata mkumbo, alafu baadaye pakija pakapambazuka ndio utajua mbivu na mbichi iko wapi. Tuachane na mikumbo ya watu wa kwenye mitandao ya jamii. Tuna wazazi wanahitaji tuwahudumie, tuna watoto, tuna familia. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo anayejua amemchagua nani katika sisi. Tusizitumie ndimi zetu vibaya. Lisanuka, ihfadh lisanaka ayuha al-insan. Imam Shafi anasema uhifadhi ulimi wako ndugu yangu. Innahu, ndugu zangu, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni watulivu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie maneno ya hikma kama alivyoomba Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aupitishe uchaguzi wetu salama salmin, kwa manufaa ya watoto wetu, kwa manufaa ya vizazi vyetu, kwa manufaa ya taifa.